Bado sijasikia. Tunasema kwa Yesu kumekucha. Haleluya. Naomba waimbaji na naomba asanteni. Kokoliko. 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 Wapi makofi na vigelegele? Haleluya. Haleluya. Amen.
Alisema nendeni ulimwenguni kote, akasema hata mwisho wa ulimwengu. Mimi nimetimiza agizo la Yesu. Kwangu hapa ni mwisho wa ulimwengu, kwako ni kitovu. Lakini yani nilipoacha barabara kuu kuingia katika barabara ya vumbi, hauishi, unaendelea, unaendelea, saa moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, nikafikiri maji moto umeenda mbinguni. Hakuna watu, hakuna manyumba, hakuna ile signal ya simu, yani ni kama tumepotea. Lakini sasa nimeona maji moto, maji moto. Nimekuja kuwaletea injili moto. Neno la Mungu linasema katika Luka 3:16, atawabatiza, sio mimi, Yesu, katika roho na moto. Sasa mji huu inaitwa maji moto, sijui nani amechagua hilo. Ni mahali penyewe moto wake, moto wa injili ya Yesu Kristo. Mimi sina mashaka, ninaamini Yesu atatenda makubwa, atatenda makubwa. Naamini hata watu ambao wanampinga Yesu wataokolewa naye. Naamini wagonjwa wataponywa. Na ikiwa kuna majini na mapepo, sijui maji moto, ikiwa yapo kweli, ikiwa yapo yatafukuzwa. Sio watu, hatufukuzi watu, tunakaribisha watu, lakini mapepo na mashetani ya ibilisi tunafukuza katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki, hatabadilika. Tutaona mkono wa Bwana ambaye umetukuka na kutenda kazi. Bwana, nimeanza kuhubiri Bwana. Nimefika nimechoka. Yaani nimeendesha gari toka Arusha siku mbili. Sio mchezo. Sio mchezo, lakini sijazeeka. Sijazeeka. Nimechoka lakini sijazeeka. Hawa ni vijana, vijana wanafikiri nimezeeka. Sijazeeka. Nimechoka tu lakini sijazeeka. Ngoja tu. Leo ni mapokezi na washukuruni sana. Kesho ndio kazi yenyewe. Kuanzia asubuhi kuna semina. Nimeleta askofu yetu Peter Raphael toka Arusha, na ninajua anafundisha vizuri sana. Ndio huyo huyo anafundisha neno lenyewe kabisa. Kwa hiyo naamini hata huyo ambaye ataongoza mchungaji Penny amekuwa na mimi. Hawa kwangu ni kama vijana. Lakini wamekaa nyuma na wamesinzia katika gari langu, mimi nikaendesha. Sasa mimi sijazeeka, bado naendesha. Nimechoka, hawa wamechoka. Hawa ndio wamechoka, wamestarehe tu, lakini ngoja kesho wataanza kuchapa kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwezi kutambua mke wangu ni nani, huwezi kutambua. Eh? Unajuaje? Unajuaje? Sababu hakuna mwingine kama yeye. Mama, nyosha mkono. Wanawake mnisamehe, mnisamehe, mnisamehe. Mnisamehe. Na yani mimi na mke mzuri kuliko wanawake wote ulimwenguni kote. Wachungaji samahani, lakini mimi nimebarikiwa, sijui nyie, lakini mimi ala. Katika Yesu kuna baraka. Katika Kristo kuna baraka. Na ninaomba Mungu na wewe wiki ubarikiwe. Bwana ninaendelea kuhubiri. Ningewasalimia tu. Mmenivutia vibaya sana nyie. Mheshimiwa, mimi najifunza Kiswahili. Nikajifunza kibaya ni kibaya. Lakini wale vijana mitaani bwana, wakiona kitu kizuri wanageuza, wanasema kibaya. Sijui imefika ya maji moto. Imefika moto, maji moto. Yaani vijana kule Arusha wakiona mambo, yani mambo mazuri mazuri, wanageuza neno, badala ya kusema kizuri wanasema kibaya sana. Na mkutano wa wiki itakuwa kibaya sana.